Oya, njoo tuongee mwanangu.
Kwani baby mna matatizo gani? Mgeni si ndo kwanza kafika, hata hajakaa unampeleka huko mkaongee nini? Mna mazungumzo gani asili ambayo mimi sitaki kujua?
Oya babu, nimekwambia njoo tuongee. Oya wewe. Wewe unanichukuliaje mwanangu? Yaani unajua fika kwamba mimi niko na mwanamke pale nyumbani, alafu unamleta yule mwanamke unakuja naye pale. Lengo lako nini? Unataka kuniharibia? Unamtaka yule mwanamke? Sasa kama ulikuwa unamtaka, kwa nini usitumie njia zako? Kwa nini unataka kutumia njia za kuniharibia mimi? Oya wewe. Wewe. Kama kikitokea chochote yule mwanamke akashtukia hii issue, mimi naruka na wewe. Nakwambia nitaruka na wewe.
Nguvu ya mapenzi, nguvu ya mapenzi, nguvu ya mapenzi.
Sasa mbona umesimama muda wote? Si ukae nikuitie kiduchu aje akudumie. Unakula chakula gani?
Leo sijaja kwa ajili ya kula. Vipi ile swala langu? Umefikia wapi?
Sasa Rudo, mbona una haraka sana? Mimi si nimeshakwambia jambo lako nalifanyia kazi.
Shida sio haraka. Tatizo muda umeenda sana. Ninachokihofia mimi, naweza nikachelewa chelewa nikakuta mwana si wangu. Alafu si unaona kitoto chenyewe kile kikuku cha kienyeji. Na imani wapo wengi wanaokuja kwa ajili ya kumuhitaji yule binti. Na ndio maana nina hofu, naogopa nisije nikamkosa.
Basi sawa, wewe usijali. Kuanzia sasa nitakuwa serious kulifanyia kazi swala lako. Na muda sio mrefu nitakupa majibu. Wasiwasi wako tu. Mimi nishakuahidi. Yule mtoto lazima awe wako.
Basi fresh. Ngoja nikuangalizie la soda.
Penzi ni kama misimu iliyo ndani ya mwaka, kwa kufuzu haidumu
Nitakunywa soda.
Asante kwa mambo haya. Unamkoseje kiduchu?
Ungenitia basi naye nimpatie la soda.
Sawa. Kiduchu!
Mukuzoleka.
We kiduchu!
Ananipenda, ninampenda na mimi, kila dakika yupo kwangu kifuani, tena napenda nikicheka, hapendi kuniona kisilani, yendo Delila ananitaka Samsoni.
Kiduchu, takunywa soda.
Nguvu ya mapenzi, nguvu ya mapenzi, nguvu ya mapenzi.
Sema asante.
Asante.
Poa basi, usijali. Mimi natoka basi baadaye. Madam, baadaye basi.
Haya, poa. Yaani mdogo wangu, umemwona yule kaka? Ni ana hela. Ni anajua kujali yule kaka. Yaani mwanamke atakayempata yule kaka atakuwa amekuta dodo chini ya mpera. Si umeona hizo hela alizokupa? Una muda gani hujazishika? Sasa kama alivyosema, hizo kwake ni kama rasharasha tu. Kwa hiyo mdogo wangu, nataka uwe na mtu kama yule. Na sio kama ukiwa na yule utaenjoy maisha.
Lakini dada, nilishakwambia mimi na mtu wangu. Na ndio maana nilikuja mjini kwa ajili ya kumtafuta. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu nimeshakutana naye. Kwa hiyo unavyoniambia niwe naye, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Nina mtu wangu na ninampenda.
Sasa wewe tangu umekutana na huyo mtu wako amechukua hatua gani?
Amekuchukua umeenda kuishi naye nyumbani kwake? Si bado unaendelea kuishi hapa? Hebu acha akili za kijinga mdogo wangu. Huu mji inabidi uchangamke.
Lakini dada,
hakuna cha lakini. Inabidi ufikirie kwa makini na ufanye maamuzi yaliyo sahihi.
Pia ni safari ya hatari na salama, kuna wakati shwari, mala upepo wavuma, sote tuwe wasafiri. Katu tusirudi nyuma, tuwakomeshe makafiri. Penzi letu tudalikana pokidari. Penzi ni kama misimu iliyo ndani ya mwaka, kwa kufuzu haidumu kipupwe wala masika. Kuna muda ufahamu majani hupukutika, maji yakimwagika ngumu kuzoleka.
Dogo vipi?
Safi kaka.
Nimepita dukani pale zaidi ya mara mbili mara tatu. Sijamgumia blaza yako. Na kila nikimpigia simu zangu apokei. Mara muda mwingine nikijaribu kumpigia simu inatumika, mara saa nyingine haipatikani. Sasa ni vyema nimekutana na wewe. Sasa nataka nijue swaiba wangu yuko wapi, maana nina ubuyu wa moto nataka nimpe. Mara yule mwenzangu kwa ubuyu namfahamu. Bwana, niambie yuko wapi kakako Buda?
Da. Kiukweli mimi kuhusu kaka sifahamu chochote. Maana tumekuwa si watu wa kuwasiliana mara kwa mara. Labda nikuulize wewe rafiki yake. Maana muda mwingi wewe ndio unakuonaga naye.
We Buda we. Shampalala. Mimi nilijua tu kwenye vigoma hivi apiti. Ngoma ya mtoto haikeshi siku zote kamwe. Mimi nilimpa ushauri vizuri tu swaiba wangu. Kimbia, haya mambo huyawezi wewe. Sasa sijajua kisha mlamba au kashatekeleza ushauri wangu. Maana mimi na wewe hatujui. Au wewe ndugu yangu wajua.
Lakini kaka, mbona mimi sikuelewi? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwa Buda ambacho sisi kama familia hatujui?
Acha bwana we. Haya mambo ni mazito, hata nikikwambia huwezi kuyamudu. Wewe mwenyewe kijana mdogo, hata ndevu hazijakutoka. Ai, napita mimi.
Sawa, pamoja na hayo, ni muda mrefu sasa tangia uliposema utakuja kunichukua tukaishi pamoja. Lakini mwenzangu, muda unaenda na kuona upo kimya tu. Na hata sijui una mpango gani. Wala usemi chochote. Hivi hali itaisha lini? Nateseka mwenzako. Ninapoendelea kukaa pale, nakutana na changamoto nyingi. Kwa hiyo Gozi, naomba ufanye kitu kwa ajili yangu.
Sawa mpenzi, mimi nimekuelewa. Na unatakiwa utambue kwamba kipindi chote hiki mimi napambana kwa ajili ya hilo swala. Na kipengele hapa ni baba mwenye nyumba tu. Laiti kama angeniruhusu mimi niweze kukupeleka pale, matatizo yote angekuwa ameshakwisha kitambo. Kwa hiyo bado naendelea kumshawishi ili mradi aweze kuniruhusu mimi nikupeleke pale tuweze kuishi pamoja. Kiukweli mimi mwenyewe inaniuma sana. Na sipendi kukuona wewe uko mbali na mimi, kwa sababu nakupenda. Nahitaji uwe karibu na mimi. Nahitaji muda wote niwe nakuona mpenzi wangu Kiduchu. Kwa hiyo usione kama nimelipotezea hili jambo au labda mimi silifanyii kazi. Hapana. Najaribu kutafuta njia sahihi ya kuweza kuwa karibu na wewe mpenzi wangu. Kwa hiyo muda sio mrefu, I promise you, kila kitu kitakuwa sawa.
Gozi, unajua fika nimekuja mjini kwa sababu yako. Na unapozidi kukaa kimya unanifanya nakosa amani. Nakuomba basi ufanye kwa haraka. Nahitaji kuwa na wewe mpenzi wangu. Maana hata dada ameshaanza kubadilika. Ananiuliza maswali ambayo hata majibu yake sina.
Mimi nimekuelewa mpenzi wangu. Na kuahidi hili swala nitalifanya haraka na mapema kabla tatizo lolote halijatokea kama unavyosema. Kwa hiyo Niamini, tutakuja tutaishi pamoja. Sawa. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Basi mimi ngoja nikuache. Kama tulivyoongea, nitalifanyia kazi hili swala na kila kitu kitakuwa sawa.
Hivi wewe una akili kweli kiduchu wewe? Kuna kazi inabidi tuzifanye pale. Kuna kuosha vyombo, kuna kudeki, lakini wewe umekuja huku umekaa unapiga stori. Hivi unaweza ukaniambia huyu mtu ni nani na ana umuhimu gani mpaka anakuweka huku muda wote huo?
Dada, yule ndo mwanaume niliyokuambia nimekuja mjini kwa ajili yake.
Kwa hiyo huyu ndo mwanaume anayekuchanganya akili yako mpaka unakataa wanaume wa maana kabisa ambao wangeweza kuyabadilisha maisha yako. Kwani wewe si ulisema ukikutana na huyo mtu wako atakuchukua uende kuishi naye kwake? Mbona nawakuta hapa vichochoroni? Au hapa ndo kwake?
Hapana dada. Lakini hata hivyo, hapa yenyewe tulikuwa tunazungumzia swala hilo hilo. Ni jinsi gani atanichukua ili tukaishi wote. Maana baba mwenye nyumba yake ndo tatizo. Amemwambia hataki kuleta mwanamke yoyote yule mpaka awe amemuoa. Kwa hiyo bado analifanyia kazi hilo ili aongee na mwenye nyumba.
Hivi una akili kweli we mdogo wangu? Vijana wa mjini ni matapeli. Na sio matapeli tu, ni matapeli wa mapenzi. Mimi nawajua vizuri. Kwa hiyo hapo mdogo wangu ushatapeliwa. Hakuna mwanaume pale. Kwa sababu kama huyu angekuwa ni mwanaume kweli na anakupenda, asingeweza kukupangilia uongo wa namna hiyo. Yaani inawezekana vipi? Chumba chako na unalipa kodi, mwenye nyumba akupangie nani aingie, nani asiingie. Amka mdogo wangu, inabidi ufanye maamuzi yaliyo sahihi. Vijana wa mjini hamna muoaji.
Sote tumetoka kijijini, isipokuwa yeye tu alitangulia kuja mjini. Kwa hiyo yeye hana tabia kama hizo. Namjua mtu wangu, hawezi kufanya hivyo dada.
Sasa habari ndio hiyo. Kama ni wa mjini, kama ni wakuja, sasa ndio inatakiwa ujue mwenzio kashabadilika, kashapata elimu ya mjini. Kwani hujawahi kusikia mjini shule? Kwa hiyo kwa ushauri wangu mimi, kubali kuwa na yule kaka kubadilishie maisha. Kama unaendelea kumng'ang'ania huyo mtu wako, sawa, akili kichwani mwako. Haya, twende tukaoshe vyombo.
Karibu chakula mume wangu.
Hivi wewe mwanamke unataka kuniua eh? Umenikosa sehemu zote, unaona bora sasa unitafute kwenye chakula. Chakula gani hiki unaweza ukamwekea mume wako? Naongea na wewe, chakula gani hiki ambacho unaweza ukamwekea mwanaume wako ale? Chakula kibaya, chakula hakina ladha, kama nakula mijani. Wewe mwanamke wewe, nahisi sasa umenichoka. Wewe unanitafuta la rohoni. Wewe kuna kitu nakitaka katika maisha yangu, sio bure. Sasa nakwambiaje, umenikosa. Yaani mara 10 ungefanya jambo lingine lolote, lakini sio kunifanyia huu upuuzi. Unaniandalia mimi chakula kina michanga, kina kila aina ya upuuzi. Wewe mwanamke wewe.
Penzi ni kama misimu iliyo ndani ya mwaka, Kufuzu haidumu kipupwe wala masika. Kuna muda ufahamu majani hupukutika, maji yakimwagika ngumu kuzoleka.
Nimefurahi sana kukuona, maana sikutegemea kwamba ungekubali wito wangu na kuja kuzungumza na mimi.
Lakini kwangu mimi iko tofauti. Sijaja kwa ajili ya kukusikiliza.
Kivipi? Wakati mimi nilishazungumza na dada yako na akaniambia anaenda kuniitia. Ila cha ajabu umefika hapa unasema hujaja kuzungumza na mimi. Sasa umejuaje kwamba mimi niko hapa?
Ni kweli ameniambia unahitaji kuzungumza na mimi, ila nimekuja kukurudishia pesa yako. Shika.
Lakini hiyo pesa mimi nilikupa kwa mapenzi tu, kwamba ukanywe soda au ununue kitu chochote kile, na sikukukopesha. Mbona sasa unarejesha?
Mpaka sasa nimeshajua ni kitu gani unachohitaji kutoka kwangu, na pia naelewa hakuna mtu anaweza kupatia pesa yake bure, na ndio maana nimeamua kukurudishia pesa yako, kwa sababu mimi nina mpenzi wangu na nampenda sana na wala siwezi kumsaliti. Kwa hiyo siwezi kufanya hicho unachokihitaji, na kuomba chukua pesa yako.
Ni kweli kiduchu unachokisema. Mimi nilikuwa nakupenda sana na lengo langu uje kuwa mke wangu kama itawezekana. Lakini sawa kama hayo ndo maamuzi yako, maana siwezi badilisha kitu kwenye hisia zako. Lakini pia haukuwa na sababu yoyote ya kunirudishia mimi hiyo pesa, maana niliitoa kama rafiki tu. Kwa hiyo tafadhali naomba ubaki na hiyo pesa kama imetoka kwa rafiki yako.
Nguvu ya mapenzi,
Baki nayo tafadhali.
nguvu ya mapenzi.
Sawa, asante. Ngoja mimi nikuache, nataka nikaendelee na kazi.
Sawa rafiki yangu mzuri, lakini pia usisite kuniomba chochote kile utakachokihitaji, kwa sababu tumeshakuwa marafiki sasa.